Hatua ya baraza kulitupia lawama jeshi la polisi imekuja baada ya madiwani hao kufanya jitihada mara kwa mara za kuwakamata watuhumiwa na kuwafikisha katika mikono ya jeshi la polisi huachiwa huru bila hatua zozote za kisheria kuchukuliwa dhidi yao.
Akabainika kijana ambaye alifanya hicho kitendo na akakamatwa, na mtendaji akasimamia haswa kama maagizo yalivyotolewa mpaka kufikishwa kituo cha polisi. Lakini yule kijana aliondoka akapelekwa kwenye vyombo vya sheria, lakini yule kijana yuko mitaani na anaendelea kusema yeye yupo tu, hakuna kinachoendelea.
Watoto wawili walikuwa tayari wameshatiwa mimba. Kati ya watoto wawili, mtoto mmoja kijana wa kiume aliyekuwa amemtia mimba alimtaja mbele ya mkuu wa wilaya na tulimkamata tukampeleka mbele ya vyombo vya usalama kwenye kituo cha polisi Mpanda mjini. Lakini baada ya siku 2 kijana tunamwona kaachiwa, na yule mtoto alithibitisha kwa maelezo ya yeye kwamba ni nani kakutia mimba, ni huyu hapa kijana. Sasa hili linatutia wasiwasi sisi viongozi kwamba tunajitahidi, lakini baada ya siku 2 3 unamuona kaachiwa na anatamba mitaani.
Lakini pia wapo wazazi wanaoza watoto wadogo sana. Kuna tatizo kubwa sana katika eneo la watoto wa kike katika kipindi cha sasa. Tushauri serikali tuanzishe follow up kama tulivyosimamia mauaji ya albino. Albino waliuawa, walionewa, walinyanyaswa, lakini serikali iliposimama waliokolewa watu wale.
Aidha, Bwana Sostenes Mayoka ambaye ni katibu tawala wilaya amesema inaweza ikawa mtu kahusika kweli, ila jeshi la polisi linashindwa kuchukua hatua kutokana na kukosa ushahidi wa moja kwa moja.
Kupewa dhamana wakati kesi na uchunguzi vinaendelewa ni haki yake. Shida ni wakati ule wa uchunguzi sasa polisi kupata mashahidi, ambacho wameripoti hao wakuu wa polisi siku za nyuma. Ushirikiano kutoka kwenye ile familia unakuwa mdogo. Kwa hiyo kikubwa, ushirikiano kutoka kwenye familia ni mdogo sana, ndio unaokwamisha hizo kesi.
Nikiripoti kutoka halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi, Rebecca Kinyunyu, EATV.